Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nashukuru sana kupata nafasi hii niweze kuchangia katika hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba hii ukiisoma ni nzuri na nampongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wake kwa kuandaa bajeti hii na hotuba hii ambayo kwa kweli inaaksi kila ambacho wanadhani wanaweza kukifanya mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nianze kwanza kwa masikitiko yafuatayo. Watanzania na hasa na sisi waheshimiwa wabunge, tusipokubaliana kwanza kubadilisha mawazo yetu kwa kuthamini kwamba biashara au private sector ndio kiini na kitovu cha ajira za Watanzania na ndicho ambacho kinaweza kukuza uchumi wa nchi hii. Short of that, hatuwezi kutoka hapa tulipo. Tumezoeana kuitana majina, fisadi, mwizi. Ukimwona mtu afanye huyu ni mwizi, hebu jiulize kama ameweza kuiba na akawekeza hapa nchini, wizi wake uko wapi? Unaona? Kwa sababu tunavunjana moyo wa Tanzania. Sisi tukiona mtu ametajirika anaitwa fisadi, anakuwa mwizi. Haya maneno hayatusaidii kutujenga Watanzania. Na ningeomba sana tufanye a total mindset transformation. Tusipofanya Watanzania tutabaki ni hadithi tu. Mheshimiwa Rais ameingia na kauli mbiu sahihi kabisa. Si hajaianza leo, ameaksi watangulizi wake. Tunataka Tanzania ya viwanda. Unapataje viwanda? Lazima kuwe na backward and forward linkages. Haya unayapata kama Watanzania wameshirikishwa vizuri. Lakini leo private sector ina matatizo chungu mzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii kuanzisha biashara Tanzania ni kama mzigo. Utatozwa kodi kwenye mtaji ambao unataka uwekeze. Sasa how can you invest on your capital? Unatuangalie tu hiyo capital unaenda kukopa benki, kabla hujaitumia unatandikwa kodi karibu 42. Sasa unakwenda wapi? Sasa ni mambo ambayo sisi kama Watanzania lazima tubadilike. Tusipobadilika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ni hadithi na ngonjera. Tunabaki kila siku tunasema sisi tumerogwa. Hakuna aliyeturoga, ni mawazo yetu yamerogana wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia vibali vya kufanya kazi, unajua uchumi wote wa nchi ni mixture. Unaweza ukaborrow technology, ukaborrow capital kwa watu mbalimbali, ukainvest. Kama huna teknolojia hiyo unaiborrow from outside. Lakini sisi hapa tunaona hata wageni ni tatizo. Sasa unajengaje uchumi wako peke yako? Na tunaomba sana katika hili tubadilike. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo ambayo ukiangalia, umezungumza kwenye hotuba yako Mheshimiwa Waziri, non tariff barriers mmepunguza kutoka 62 mpaka 47. This is very good. Lakini leo hii hata kusafirisha mzigo tu, ukienda kilomita kadhaa mizani unaambiwa faulisha, mara fanya kitu gani, una waste out of time barabarani kabla hujafikisha mzigo unakokwenda. Hizi ndio vinavyoleta uchachu katika kufanya biashara hapa nchini. Halafu vile vile kuna taasisi ambazo zinapaswa kuwa harmonized. Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha Wizara ya Uwekezaji. Napongeza sana. Walau sasa tena kaka chini ya Waziri Mkuu, kwamba angalau Waziri Mkuu moja kwa moja anawajibika katika swala la uwekezaji kupitia waziri ambaye amepewa mamlaka hayo. Hii itasaidia kutuwafanya Watanzania tuthamini namna uwekezaji. Leo hii juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu amepokea watalii kule Arusha. It's a business. Utalii is a business. Sasa sisi hapa unaangalia kwamba tuna vivutio vingi sana, lakini tunalia kwamba hatuna wawekezaji. Watakujaje tuweka mazingira mazuri hapa kwetu? Na mimi naomba bunge hili litumike kuhakikisha kwamba tunaweka utaratibu mzuri wa ufanyaji biashara. Bila hivyo itabaki ni ngonjera. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona na naomba ni mkoti Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha alisema kwamba biashara nyingi zinafungwa lakini nyingi zinafunguliwa. Sio kweli. Sio kweli. Biashara nyingi zinafungwa sasa hivi na watu wana scale down. Tunapaswa kama serikali, kama nchi tujitathmini upya. Why? Bila kufanya vile unapataje hiyo kodi? Unapataje hiyo kodi?
Na naomba Watanzania tuseme, kwa sababu pengine nasema labda wanapiga makofi huko huku, hoja ni kwamba lazima tutoke hapa tulipo tufike mahali pazuri, kwa sababu unajua wakati mwingine tusipoambizana ukweli hatuwezi kusonga mbele. Na niombe sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais amekupa nafasi hii, hebu tumia nafasi hii sasa kuweza kufanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi ili Tanzania tusonge mbele. Hatuwezi kila wakati tunalia. Leo hii ukienda by statistics, makusanyo ya kodi ya TRA yanazidi kushuka. Mkatae msikatae, ukweli ndio huo. Lakini yanashuka sababu gani? Lazima tuchochee tupate biashara nyingi. Unapata kodi hii kutoka kwenye biashara, utatax wapi kama hamna biashara? Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, marehemu Mengi ni mmoja wa Tanzania ambao alijitahidi sana kufanya biashara mbalimbali. Nikiuliza leo hii hapa Tanzania, baada ya Mengi kufariki, wangapi kina Mengi saizi? Wangapi? Lakini hapa ukikaa hapa ukiona hivi unasema wengine hapa Tanzania wapo, lakini unakuta wana passport zaidi ya moja au mbili. Unakuta yeye pesa yake akifanya biashara 75% anapeleka nje. Lakini ukiwa kama mimi namna hii au wewe au ndugu yangu hapa Mr. White, akipata hela yake hapa ataoa mwanamke hapa, atawekeza hapa hapa, hela inazunguka hapa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niona niseme haya kwa sababu naumia kuona kwamba this is my country, lakini kesho tunalalamika, tunamlalamkia nani? Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, tusaidie. Lakini lazima msomane na wenzako, lazima msomane. Huwezi kufanya kazi na isolation, msiposomana haiwezekani. Naomba upate support kwa mawaziri wenzako ili kusudi tuwe na direction moja. Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri sana, nimemwona akizunguka, mnaona wote, anahamasisha biashara na anasema mfanye biashara ukiwa na shida niambie mimi moja kwa moja. Hivi kweli wote tutamfikia Mheshimiwa Rais kumwambia matatizo yake wakati mawaziri mpo? Msaidieni rais kufanya kazi hizi, msaidieni kabisa. Haiwezekani Mheshimiwa Rais kila wakati anazunguka anapiga kelele mpaka anasema kwamba wasaidizi wangu hamnielewi. Kama muelewi basi mwachie ngazi. It's true. Tunataka sisi Tanzania ambayo inasonga mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kusema kwamba leo hii kuna miradi ya kimkakati. Mchuchuma na Liganga kila siku ni hadithi na ngonjera. Mheshimiwa Waziri, unapokuwa na wind hapa, naomba nipate taarifa sahihi kwamba swala Mchuchuma na Liganga tunatokaje hapa tulipo? Kila siku sisi tunasema tunajadili, mwaka huu tunajadili, mwaka huu tunajadili, tunafika wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kingine. Mheshimiwa Kigwangalla yuko hapa hivi. Watu wanapoingia hapa nchini is part of the business. The first impression unaipata hapa anapoingia pale airport. Unakuta wafanyakazi wa airport wamenuna kama amekula pilipili. Wewe unamkaribisha mgeni nyumbani kwako umenuna. Unamharasi mtu eti unaweza kumharasi. Why? Katika nchi zingine unapokwenda unapewa a very good treatment. Lakini sasa akija mgeni ni kama amekuja kwenye madaladala. Yeah. Na wewe kama waziri mwenye dhamana hiyo unapaswa uonyeshe kwamba unajua, sikiliza, unapompokea mgeni it's all inclusive package. Utampokea, hata tabasamu peke yake ni sahihi. Naona hata namna kufacilitate kupata mizigo yake, kupata permit yake, yote ni muhimu zaidi.
Taarifa mwenyekiti.
Kupata mzigo na kadhalika. Hiyo process yote hiyo, wewe kama waziri utapaswa kuiwewa hiyo.
Mwenyekiti, taarifa.